Kampuni yetu kwa ufupi inahusika na usimamizi wa sanaa kwa ujumla. Lakini kwa kuanza tumeanza na sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Kwa nini tumeanzia hivyo? Kwa sababu tumeona ni sanaa ambayo ina uhitaji mkubwa kuliko sanaa nyingine yoyote. Leo pia katika kuendelea kuitangaza kampuni yetu ya Katemi Empire, msanii wetu Twisco ambaye ni yuko kushoto kwangu leo ana release nyimbo yake audio na video. Kwa hiyo tunaomba support yenu muweze kusubscribe YouTube channel yake kwa ajili ya kuona kazi ambazo tunafanya Katemi Empire za kumsimamia msanii wetu na mwingine ambaye atafika hapo baadaye kidogo.
Mimi nimekuja hapa kwa nia ya kusupport ndugu zangu ambao wamenialika nishiriki nao katika jambo la faida kwa vipaji vya vijana na watoto wetu na ndugu zetu, lakini katika kuongeza nafasi za watu kuweza kujiajiri. Mungu anapokujalia kitu anafanya kwa madhumuni yake na kwa sababu zake. Chochote kile atakachokupa Mungu. Ukishaona kuna kitu Mungu kakupa, basi ana sababu zake. Lakini moja ya sababu ambazo ni mama kabisa kabisa ni kwamba ulicho nacho alichokujalia Mungu, manake saidia na wenzio. Mimi kazi yangu wote mnaijua, lakini niliombwa na wenzangu hawa nije niwe mgeni katika kuitambulisha kampuni yao, lakini kutambulisha wasanii wao, lakini na kusupport kazi hizi ambazo wenzetu wanafanya. Ukikaa kwenye mpira au kwenye siasa au kwa jambo lolote lile, unao wajibu wa kusaidia na watu wengine kufikia katika malengo yao. Hawa ni vijana wanapambana. Bahati nzuri Karen yeye hata hatukuwa tunafahamiana, lakini alinitumia message WhatsApp, akajitambulisha, akaniambia kaka, naomba nikupigie na jambo tusaidie. Of course leo nilikuwa na kisafari kidogo, lakini nimekisogeza mpaka mchana ili niweze kuwa support wenzangu katika jambo jema. Amekuja na msanii wao Twisco, naomba mwa support.
Aizeni ndugu waandishi wa habari. Kwa majina yangu ya kwenye vyeti naitwa John Erasto Mapima. Kwa jina la kazi naitwa Katemi. Katemi ni babu yangu mzaa mama. Dhumuni la kuanzisha Katemi Empire, mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Kwa hiyo unajua unapopiga hatua kuna watu ambao unaishi nao pale mtaani wanatamani. Unajua unaweza kuwa kwenye position ukajiona wewe ni wa kawaida, lakini kumbe kuna watu wanatamani sehemu hapo wewe ulipo. Kwa kitu ambacho mkifahamu, Manager Keran na Twisco ni watu ambao tumesoma kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, tukaja tukaachana hapo darasa moja. Wakati mimi nafanya, huyu Twisco alianza muziki muda sana, wakati sisi tuko shule ya msingi. Nakumbuka walikuja kuchukua mpaka na Klaus, yani Fiesta ile walishinda sijui nini, wakapeleka kwa Lama Wakafanya ngoma na nini. Mimi hata mambo hayo nilikuwa sina ya masuala ya muziki. Twisco amejitahidi sana kuja nyumbani kila siku. Kiumri sijampita sana, lakini ananiita sana blaza, kuna moja mbili tatu. Na sio yeye tu, ni watu wengi sana mtaani ambao wanatamani kuwa wanajua katika masuala ya muziki. Nikashawishika, nikatafuta Keran nini, ndo mpaka sasa hivi kuna Katemi Empire. Lakini haikuwa kazi rahisi kwa sababu Changamoto ni nyingi sana. Kuna muda nilitaka nikate tamaa kabisa kwa sababu unawekeza alafu uoni, unajua mwanzo. Ila mtu ambaye naomba tu niwe mkweli alinipa nguvu ya kuendelea na hii kitu ni brother wangu Alikiba. Aliwaita nanio manager na Twisco nyumbani kwake na kuwatia moyo na kuposti, kupushi kazi ile ya kitu
Yeah, microphone mbele nayo.
kwa moyo mmoja bila hata shilingi 10. Naomba tu niwe mkweli. I say aliniinspire sana. Yaani ilifika hatua sehemu ambayo nilikuwa mawazo yangu yamekwama, ilibidi niongeze hatua kadhaa. Uwekezaji una mambo mengi sana. Hata mpaka tunampata bazaji, mimi sikuamini. Tulikwama kwenye swala la mgeni rasmi. Nikampigia simu Kera, nikamwambia bwana Blazaji, nimemshuhudia sehemu nyingi sana. Hebu jaribu kumgusa. Kweli kupigiwa simu, blaza alikuwa yuko Tanga. Lakini alisema ninaweza nikamaliza mambo yangu nikaja da, ila msiwe na anio sana. Uwezi amini aleta shughuli zake na amejitahidi. Na leo alikuwa na interviews mbili na nio mialiko miwili, lakini amejitahidi amekuja kwenye shughuli yangu. Brother, nathamini sana mchango wako.
Kwa majina halisi naitwa Juma Omari, ila kwa jina la kazi natumia jina la Twisco. Cha kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa kutupa afya kufika eneo hili hapa kwa pamoja. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Cha pili napenda kutoa shukrani za dhati kwa brother Haji Manara kuacha shughuli zake na kuja kutuunga mkono. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwangu na kwa management yangu pia. Sitakuwa na maneno mengi ya kuongea isipokuwa leo kuna mambo mengi makubwa ambayo yanakwenda kuhappen. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano kama ushirikiano ambao umejitokeza sasa hivi hapa kukutana. Tuna project tunakwenda kuiachia, I mean video. Kwa hiyo nitahitaji support iendelee. YouTube kunatumia Twisco Official, Instagram kote natumia Twisco Official. Kwa hiyo sitakuwa na mambo mengi ya kuongea, ila naomba tu support iendelee. Nashukuru sana.